Karibu sana Mheshimiwa Wilber Ottichilo. Ni maendeleo gani umeyafanya katika kaunti ya Vihiga kabla tujaingilia masuala ya afya na kadhalika?
Asante sana. Kwanza nataka kutoa shukurani kwa mwaliko ambao mmenialika kuja kwa studio zetu za KBC ili niwaelezee watu wangu wa Vihiga County yale maendeleo nimefanya kwa hii miaka 2 nimekuwa kwa uongozi kama governor.
Naam.
Nataka kusema kwamba kwa hii miaka 2.5 nimekuwa governor, nimefanya kazi nyingi zaidi Vihiga County kushinda ile hata ile nilifanya nikiwa mbunge wa Emuhaya.
Naam.
Labda watu hawajajua yale tunafanya, na nataka kuchukua nafasi hii kwa mtasari tu kuwaelezea yale nimefanya kwa hii miaka 2.5. Kwa upande wa matibabu ama kwa hospitali, kwa hii miaka 2.5 nimeimarisha hospitali zote zile ambazo ziko Vihiga, eneo la Vihiga, hasa ile referral hospital. Wakati nilichukua hatamu ya uongozi, referral hospital haikuwa na vifaa, haikuwa hata haitumiki, haikuwa na madaktari, lakini kwa hii miaka 2 tumeimarisha referral hospital. Sasa iko na vifaa, iko na madaktari, hata tumeweka amenity wards, tumeweka machine, tumeweka hata cancer unit, tumeweka cardiac unit, na sasa inafanya vizuri. Hospitali zingine za sub county hospitals kama zile Muhaya, zile Hamisi, zile Sabatia, zote tumeimarisha. Kama Emuhaya saa hizi sasa tumeifungua operation zote zinafanyiwa Emuhaya, watu sasa hawakuji Mbale. Na hizi tukiangalia ile health centers na dispensaries zote tumeimarisha, tumeweka madawa.
Hospitalini kwamba nendeni mkanunue madawa katika chemist. Hospitali hazina madawa kabisa huko.
Wale ambao wanasema watuambie ni hospitali gani ama ni dispensary gani. Kwa upande wa agriculture, kwa miaka 2.5 nimekuwa kwa uongozi, watu wa Vihiga kilimo kimeimarika sana, kwa vile kwa hii miaka 2 nimewapatia mbolea, nimewapatia mbegu ile mzuri, na tumekuwa na mavuno kubwa. Hatujakuwa na njaa hata mwaka huu umepita wa 2019. Watu wamevuna mahindi ya kutosha. Tuliwapatia mbolea mzuri ya mavuno, wakawapatia ile mbegu inatakikana, watu wamevuna. Na hiyo ni kitu ambao watu wanatakiwa waseme kwamba tumefanya. Kwa upande wa vikundi ya kina mama na vijana, kwa hii miaka 2.5 nimepeana ng'ombe za grade 150 kwa vikundi tofauti tofauti, na ng'ombe moja ina gharama ya shilingi 80,000.
Yes. Kwa kundi za kwa kina mama hawa. Yes.
Nimepeana mbuzi za maziwa 100. Nimepeana vifaranga ya kuku zile za improved kuku 1,000,000.
Naam.
Nimepeana ile mbegu ya samaki milioni 2.
Yes.
Nimeimarisha ile kiwanda ya ile inaitwa fish hatchery, iko pale mahali inaitwa Mwitoko, ya kusaliza zile mbegu za samaki.
Naam.
So kwa upande wa agriculture tumeimarika.
Pia imeimarika.
Tumepeana mbegu za kahawa, tunataka kuifufua upandaji wa kahawa.
Kahawa.
Tumepeana 50,000 seedlings za kahawa.
Yes.
Tumepeana 25,000 seedlings za majani. Tumepeana 20,000 seedlings za avocado, hii mpya hii inaitwa Hass.
Aha.
Kwa hivyo kwa agriculture tumepiga hatua. Kwa upande wa maji, saa hii wale watu ambao wana access maji, namba yao ime increase. Nimeimarisha lile shirika linaitwa Amani Water Services, sasa wanapeana maji kwa watu wengi. Tumeanza mradi mkubwa wa maji Vihiga County ambao hujaanzishwa na mtu yoyote. Huu mradi unafadhiliwa na shirika na serikali ya Ubelgiji, Belgium. Huu mradi wa maji ni wa gharama ya shilingi 1.7 billion.
Bilioni. Aha. Pesa nyingi bila shaka.
Na hii mradi inaimarisha maji ya water supply ya Maseno. Saa hii sasa tunaweka pipes.
Yes.
Inaimarisha maji ya Lunyerere Mbale, tayari imejengwa, tumeanza kuweka pipes. Inaimarisha maji ya Kaimosi water supply, tayari pipes zinawekwa, maji imeanza kutiririka.
Aha.
Tumeanzisha pia project nyingi sana za maji. Kwa huu mwaka ulipita wa serikali wa 2018, 2019, 2018 2019 tumejenga visima ya maji na hii water springs kwa kila ward, zaidi ya visima, ile water springs zaidi ya 500.
2019.
Siasa, mi naweza kusema ni siasa. Watu tuko na watu wengine wanapenda siasa kuanzia asubuhi mpaka jioni na hawaoni barabara. Sisi tumeimarisha kwa hii miaka 2 nimekuwa uongozini, nimeimarisha barabara, zimeimarika, ijapokuwa mvua imekuwa na mvua nyingi na imeharibu barabara zingine. Tayari saa hii tunaweka contractors wanaanza kuzikarabati.
Yeah.
Njia ya kuweka barabara ya lami kutoka Luanda mpaka Isirulo inawekwa.
Yes.
So kwa upande wa barabara tumepiga hatua kubwa.
Kwanza nikupongeze, si magavana wote unaweza kuita kwenye redio akaja. Wewe unaonekana hata una maringo, hata mwenyewe unakaa tu very simple. Congratulations for that, Mr. Governor.
Asante.
So swali langu linakuja katika upande wa elimu. Mimi huwa nikiangalia yanayofanyika katika kaunti zile za mkoa wa Magharibi huwa nasikia wivu. Ni hivi majuzi ambapo mmeanzisha kuhusiana na maswala ya basari kwa watoto wa shule. Hebu in briefly tuelezee kuhusiana na swala hili.
Jamii ambayo iko na watu ambao wamesoma, hiyo jamii itaendelea.
Yes.
Na wakati nilichaguliwa kuwa governor na nikaona kwamba elimu ya watoto wetu Vihiga imerudi chini kwa vile watoto wengi hawana ile uwezo wa kulipa fees ya sekondari, ya colleges, hata universities. Wakati nilichukua watamu wa uongozi, niliongeza basari, ile pesa ambayo inaenda kwa basari. Kabla ya mimi kuingia, kila ward ilikuwa inapatiwa milioni 1 ya basari.
Yes.
Wakati mimi niliingia uongozi kuanzia 2018, niliongeza ikakuwa 4 million.
Kwa hivyo wanafunzi kule Vihiga hawakosi kwenda shuleni. Basari ziko.
Wanapata basari. Na nikaona kwamba hata nikipeana basari, hiyo basari wajua ninapeana 5,000, 6,000. Nikakuta kwamba wengine ambao wanatoka kijamii
Maskini.
maskini sana wanalipa pesa hiyo, tukiwapatia basari ya 5 million, 5,000, tamu moja ikiisha tamu ya pili hawana pesa. Na ndio nikaanzisha Governor's Scholarship Program. Na Governor's Scholarship Program ni program ambayo inaangazia wale watoto wanatoka jamii ambazo ni maskini ama ni watoto mayatima ambao wanakaa na guardians.
Yeah. Yes.
Na kuanzia 2019 tulisajili watoto 105 wale ambao hawana namna yoyote na wamechukuliwa kwa shule za sekondari, za region ama za national. Tukawaweka kwa scholarship. Sasa hawa watoto wote tunawalipia. Kila mmoja tumetenga shilingi milioni 100 kwa kila mtoto.
Naam. Kwa kila mtoto.
Kwa kila mtoto.
100 million.
Yes, mwaka huu tumechukua watoto 120.
Yes. Yes.
Saa hii nazungumza wameenda shuleni. Hivi karibu wiki iliyopita nilikuwa napeana shilingi 30,000 kwa mtoto msichana, 25,000 kwa mtoto mvulana, kwa kufanyia shopping na kununua vitabu na kurudi kwenda shuleni.
Yes. Mtoto mvulana. Yes.
Yeah.
Lakini bila shaka kwa muktasari umetuelezea tu yale mambo mazito ambayo umefanya katika kaunti ya Vihiga. Labda pia utuambie biashara.
Kwa biashara, mimi nataka kuambia biashara. Mimi nataka kuambia wale watu ambao wanazungumzia kwa biashara.
Biashara, yes.
Nimetengeneza ile Trade and Enterprise Fund ambao tumeweka pesa ambao yeyote ambaye anataka kufanya biashara Vihiga, kijana, mfulana, wazee, wa mama wanakuja wana apply hiyo, na interest rate yake ni kama ya cooperative 1% per month.
Yes. Yes. Kama
Tumepeana pesa, watu wanakuja wanakopa pesa, wanafanya biashara.
Naam.
Kwa upande wa markets, tumeimarisha markets, tumeanza kujenga stores ili akina mama wasiuze vitu yao kwa jua kali. Tunajenga stores, wakina mama wakae chini ya stores kwa njia mzuri.
Wako na vibanda vyao pale.
Vihiga kwa miaka 2 hii nimeweka mataa kwa markets.
Mulika mwizi.
Hii mataa kubwa bana, hii ndogo ndogo hii mataa kubwa ya 20 meters, 30 meters. Nimeweka mataa. Sasa ukikuja kama majengo, kuja saa hii utapotea.
Yes. Yaani kumeng'ara.
Iko 24 hour. Hii inang'ara.
Sijui neno lako la mwisho ni lipi kabla tujatamatisha?
Watu wangu wa Vihiga, nipatie nafasi nifanye kazi. Ubaya yangu si mimi sio kama mwanasiasa wa kawaida.
Yes.
Sizungumzi sana na ndio labda watu hawanisikii na wanafikiria kwamba sifanyi kazi.
Yeah. Lakini matendo yako.
Makini mimi ni mtu wa kuchapa kazi na sizungumzi zaidi. Kwa hivyo wanipatie nafasi mimi nifanye kazi, niinue maisha ya watu wa Vihiga.